Kujiondoa katika mabishano. Watu wengi hutamani kujiondoa katika mabishano na watu fulani ama na kundi fulani la watu, lakini wanajikuta dhaifu katika kuondoka kwa sababu ya hofu ya kupoteza marafiki, labda ni wenzi, washirika wa biashara ama washirika wa kazi, na anakaa katika mkumbo huo au katika mabishano hayo yasiyokuwa na afya kwake. Kuna watu ambao unaheshimiana nao sana, kubishana nao ni kama vile unafikiri unawashushia heshima, wengine unaona sio hadhi yako kubishana nao na vitu vingine vya namna hiyo. Hutamani kuingia nao kwenye malumbano. Sasa unaweza kuondokaje katika hali hii? Ziko namna kadhaa ambazo unaweza ukazitumia zikakusaidia kuondoka katika mazingira ya namna hii, hasa unapojikuta unatakiwa uendeshe mijadala yenye ubishani mkali na wakati ukiangalia sio sehemu yako. Jambo la kwanza tunasema you need to ask for a space. Omba nafasi. Samahani, naomba unipe muda kidogo. Lakini namna gani ambavyo naomba hiyo nafasi? You need to communicate that space. Ninahitaji muda kwa sababu nahitaji kulifanyia hili jambo kazi. Unahitaji nafasi ya kupitia upya hoja ambazo zimeletwa ili upate majibu sahihi. Kuingia kwenye mabishano tu, labda ni kazini, ni kwenye biashara, mnavurugana tu wakati you don't have data, you don't have information about the issues. Inaweza ukajikuta unazidi kuharibu mambo. Kwa hivyo wakati fulani unapojikuta kwenye mazingira namna hiyo, usikimbie kubishana. Omba nafasi ya kutafuta kwanza data, taarifa ambazo zitakusaidia kuja na fact mezani. Lakini eneo la pili, you need to be specific of the time that you will spend. Kuwa wazi muda ambao unaohitaji. Maybe you need 10 minutes, maybe you need 1 hour, maybe you need 10 days, 1 month. Omba muda ambao unadhani unaweza ukatosha wewe kutafuta hizo taarifa. Usiseme tu naomba nitafute taarifa alafu ikakaa tu ikiwa wazi. Sasa watu hawatafahamu kwamba hiyo taarifa ni muda gani. Kwa hivyo lazima ucommunicate muda ambao unadhani unaweza ukawa reasonable kwako kupata taarifa sahihi. Ikawapatia watu nafasi nyingine ya wao pia kukaa na kusubiri. Lakini mkiendelea tu kubishana alafu ukasema unaomba muda pasipo kuwa specific ni muda namna gani, utazidi kuzua maswali na kuzua mabishano au malumbano yasiyokuwa ya kawaida. Omba muda ambao unadhani utatosheleza wewe kufanyia kazi jambo, na unapokuja unakuja na majibu ambayo yanajitosheleza. Eneo la tatu, unapoomba nafasi, eneo la nne, onyesha kwamba unaendelea na hoja. Usiombe nafasi ya kuonyesha unakimbia. Not show that you're withdrawing completely. Just showing them that you will be coming back. Onyesha kwamba utarudi tena kuendelea na hoja. Ukionyesha unakimbia hoja, hiyo inaonyesha kwamba ni udhaifu ama unakwepa ama huna ukweli ndani yake. Unapoomba nafasi, onyesha kwamba nitarudi, kwamba jamani, naombeni muda wa masaa 5. Sasa hivi ni saa 3 asubuhi, alafu saa 9 tukutane kwa ajili ya hii hoja. Baada ya miezi miwili tukutane kwa ajili ya jambo fulani. Baada ya miaka 5 tuzungumze matokeo ya kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Omba muda ili wapatie watu nafasi, lakini onyesha kwamba una nia ya kuendelea na mazungumzo. Na unaporudi, anzia pale mlipoishia. Usirudi na kuanza hoja mpya wakati kuna viporo mezani. Hapana. Unazidi kuongeza mashambulizi na doubts nyingi kwako. Kwa hivyo unaporudi, ikiwa kuna issues ambazo hazikuwa cleared, ziclear zile kwanza. You need to clear the backlogs. Kama kuna makazi, kuna vitu mengi ambayo hayakuwa settled, clear hayo kwanza, alafu baadaye endelea mbele. Njia hizi zinaweza kukusaidia kwenye eneo lolote lile la maisha, iwe ni kwenye biashara umekutana na changamoto za jinsi hiyo, iwe ni kwenye kazi umekutana na changamoto za jinsi hiyo, iwe ni kwenye mahusiano ya kawaida wewe na mwenza wako, kwenye familia umekutana na jinsi ya namna hiyo. Ukitumia namna hii inaweza ikakusaidia kuendelea kujenga mahusiano na wale ambao mnakuwa mnapishana ama mnabishana, na maisha yakaendelea kwa amani. Sijui wewe unatumia mbinu gani, unaweza kutushauri kupitia mitandao yetu ya Facebook kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.